Vipi mtazamaji na mtembeleaji wa Bongo Trending, na kukaribisha sana katika kona hii ya habari ambapo tunajuzana na kuhabarishana habari mbalimbali. Leo hii wakati napitia pitia katika magazeti, kuna gazeti la Tanzanite ambalo limewataja mawaziri na wabunge wafuatao kuwa wana mpango wa kuhamia CHADEMA kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Imewataja baadhi ya wabunge kama January Makamba, Nape Nnauye, Kangi Lugola, Peter Serukamba, William Ngeleja, Juma Nkamia, Victor Mwambaswalwa, Elibariki Kingu, Saidi Murad na Richard Ndasa. Inadaiwa kuwa chanzo cha wabunge hawa kuenda kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni hofu ambayo imetanda kwao, huenda majina yao yasirudi kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, na wamekuwa wakishawishiwa na Edward Lowassa ili wamfuate huko aliko, kwa maana ya kwamba CHADEMA, ili kuimarisha upinzani. Lakini gazeti hilo limeeleza kuwa baba yake January Makamba amekuwa akilalamika kuwa mtoto wake hakuna chochote kinachofanywa na mwanaye kutokana na kutopata ushirikiano wowote kutoka serikali ya awamu ya tano. Na pia yeye inadaiwa kwamba alimkatalia Lowassa kwa madai kuwa hajaona chama cha kukiondoa CCM madarakani. Gazeti hilo limeandika kama hivi. Gazeti hilo linaitwa Tanzanite, lenyewe lina habari kubwa ambayo wameandika wabunge wengi wa CCM kutimkia CHADEMA, ya ambayo habari hii imeandikwa na mwandishi wao wenyewe, umeandika na mwandishi wetu Desemba 11 mwaka 2017 ndio gazeti hili limekuwa limechapishwa. Wanasema wakati msisimko wa siasa ukionekana kuanza kustawi juu ya siku siku hadi siku kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020, taarifa mpya zimeibuka na zikidai kwamba wabunge zaidi ya 10 kutoka Chama cha Mapinduzi CCM wanahusishwa na mpango wa kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana ya kwamba CHADEMA. Ndani ya kundi hilo la wabunge wamo mawaziri kadhaa ambao majina yao yalivuma na kukua kwa kasi wakati wa utawala wa awamu ya 4. Tanzanite limedokezwa kwamba mkakati wa kuwang'oa wabunge hao unaongozwa na aliyekuwa mgombea urais wa CHADEMA mwaka 2015 kupitia Ukawa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Asema wabunge hao wanatarajiwa kujiunga na sisi kujiengua CCM kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Ni sehemu kubwa ya mkakati unaoongozwa na vijana waliokuwa watiifu wa CCM wakati akiwa CCM. Unajua mzee wa mtandao ndani ya CCM bado unafanya kazi, kilisema chanzo cha habari hiyo. Tanzanite limeambiwa kwamba baadhi ya wabunge wanaodaiwa kukumbwa na mkakati huo ni Peter Serukamba, Elibariki Kingu, Juma Mkamia, Victor Mwambarasa, Saidi Murad na wengine ni Nape Nnauye, January Makamba, Kangi Lugola, Richard Ndasa ambao ni pamoja na Mheshimiwa William Ngeleja. Chanzo cha habari hii kimedai kuwa pamoja na ushawishi huo wa Lowassa, sababu nyingine ni inaongozwa naye kwenye mkakati wa kuhamia CCM na kukosa uhakika wa kuwatetea nafasi zao ndani ya chama katika uchaguzi mkuu ujao. Inadaiwa kuwa ni Lowassa amekuwa akifanya mawasiliano kwa mara kwa mara na kujaribu kuwashawishi na kuachana na CCM na kujiunga na CHADEMA ili kuimarisha demokrasia nchini. Mtoa taarifa yetu alisema kwamba wabunge hao mbali ya kukutana na Lowassa na pia walifanya kwamba wamekuwa wakiwasiliana na wakiambiwa kwamba watu wa karibu kabisa kuhamia CHADEMA. Moja ya sababu kubwa ambazo wengi wamekuwa wanaeleza ni kuwa na uhakika wa kurejeshwa kamati kuu wakati wa kuchuja wagombea watakaoiwakilisha CCM kwenye uchaguzi ujao. Kwa mujibu wa chanzo hicho kinasema wabunge hao wamekuwa pia wakisikitishwa na kitendo ambacho kinaelezwa kuwa ni matengwa na serikali yao pamoja na Chama cha Mapinduzi. Mbunge mwingine ambaye hana amani na serikali ya awamu ya tano ni kwa mujibu wa chanzo chetu ni Profesa Anna Tibaijuka ambaye tayari ametangaza kutogombea ubunge katika uchaguzi ujao. Mbunge mwingine pia ambaye ametangaza kustaafu ni Jumanne Maghembe ambaye hivi karibuni alitemwa katika nafasi ya uwaziri. Kwa mujibu wa mtoa taarifa, Wezi Lowassa amejaribu kumshawishi wabunge hao wa CCM. Kila mmoja amekuwa anatumia mbinu mbalimbali za kisiasa ikiwa ni pamoja na kuwaalika nyumbani kwake pamoja na dhifa mbalimbali ambazo amekuwa anaziandaa. Inaeleweka kwamba Lowassa alijaribu kumshawishi Nape Nnauye kwa kigezo kwamba kwa sasa alikuwa mgombea wa CCM katika mchakato, alimtoa Rais Magufuli kwamba kama mshindi. Bernard Membe hana ugomvi tena na yeye, hivyo anaweza kuungana ili kudai kwamba demokrasia nchini. Kwa hiyo mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending, habari imeandikwa kwa urefu zaidi, kwa hiyo nitashindwa kuisoma yote kwa sababu ni ndefu sana, lakini imeandikwa na gazeti la Tanzanite. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye Jamii Forum na link ya Jamii Forum ya ambayo ina hii habari yote nitakuwekea kwenye description hapo chini, lakini pia wewe unaweza kutoa comment zako kuhusiana na hii habari ambayo imeandikwa wabunge zaidi ya 10 kutimkia CHADEMA wakati tukielekea uchaguzi wa 2020. Hii ni Bongo Trending na mimi Daniel Kilonge. Chao chao.